Ndiyo nguvu kazi ya jimbo letu la Sumbawanga mjini. Ninyi ndiyo nguvu kazi ya kata hii ya Msua. Sasa ndugu zangu vijana, mwaka 2020 chama chetu kilikuja na sera ya vijana kuhusiana na swala zima la mikopo. Tuliainisha sera ile kwamba vijana wapate mikopo kwa riba nafuu kupitia mabenki yetu ama taasisi za kifedha ambazo ziko ndani ya nchi yetu. Lakini nisitumie fursa hii kuwalaumu vijana kwamba mkutupa kura. Kura mlizitoa nyingi sana kwa Chadema. Wizi na ubadhirifu, mambo ya kishenzi ya CCM, wakaiba na uchaguzi wenyewe, tukawa hatuna uchaguzi, tukawa na uchafuzi. Leo hii yanayotukuta hakuna haja ya kusimuliana. Uongo uongo, uongo uongo. Sisi tulikuja tukasema vijana wapate mikopo kwa riba ya asilimia walau isiyozidi 20. Kwa nini tulisema hivyo? Tuliangalia kwamba vijana wengi ambao hao hao walioahidiwa ajira na CCM hawakupata hizo ajira. Hao hao ambao CCM ilisema ingewawezesha katika masuala ya kilimo iliwaacha mtaani. Unajua kitu gani kiliwakuta vijana? Niwasitue leo? Niwasitue? Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie. CCM ikaamua kuwalaghai, wakapita kwenye vijiwe vyenu vya bodaboda mlivyovianzisha ninyi wenyewe kwa nguvu zenu, aidha kwa mikopo, tunaita mikopo umiza. Wakaja na vitisheti vyao fulani hivi wanaviita vieproni vile, mnavifahamu eh? Mara nyingine vinakuwa vya kijani vile, bodaboda mnajua, sio? Nyuma wanaandika afisa usafirishaji. Uongo kweli? Uongo kweli? Vijiwe vingi hapa Sumbawanga ukienda unaona wanaandika afisa usafirishaji. Maafisa usafirishaji mnawajua? Mnawajua maafisa usafirishaji? Neno hili afisa usafirishaji ni neno zuri, ila katika namna ya matumizi yake ni matumizi mabaya. Sasa wanakuita afisa usafirishaji ili roho yako itulie. Unajua ukiitwa afisa unatulia eh? Mi afisa bwana eh, si ndio? Si unatulia? Mi afisa. Ukitembea hapa na hapa umevaa imeandikwa afisa usafirishaji, ili roho yako itulie, usidai haki zako za msingi. Ndio maana wakija kwenye vijiwe vyetu vya bodaboda wanasema tutawakopesha, mwisho wa siku imekuwa ni chama cha kuwalaghai vijana. Sisi ambao tumeona mbali tumewaambieni na tunawaambia msikubali kulagaika, kwa sababu leo hii kijana wa bodaboda akiamka na shilingi 5,000 huyo amshukuru Mungu. Leo hii hata mama yenu huyu mnayesema tumuite mama, ambaye CCM wanasema tumuite mama, juzi ametutukana vijana wa Tanzania, na jambo hili nimekuwa nalikataa kwa vijana wengi. Anasema vijana wa Tanzania hawana nguvu za kiume. Mlisikia mkusikia? Mlisikia mkusikia? Alisema vijana wengi hawana nguvu za kiume. Sasa vijana wenzangu, niwaulizeni swali leo. Hizi nguvu za kiume unazipata vipi ingali ukiamka asubuhi mtoto wako anywi chai? Unazipataje? Unazipata vipi hizi nguvu za kiume ingali mchana una uhakika kama watoto wako wanakula ugali? Unazipata vipi ingali hujui mustakabali wa maisha yako ya kesho? Sisi ambao tunaelewa na tunaowasemea tumemwambia Mama Samia, ishu yetu sio nguvu za kiume, ishu yetu ni nguvu za kiume.